Okay. Basi kwa hatua niliyoifikia ile ambayo nilielekezwa ya kuweza kufanya vile nilivyofanya kwa mtoto wangu, niliona kama nimefaulu. Nikamwendea tena yule mzee, nikamwambia, mzee, tayari kila kitu nimeshamaliza kukifanya. Akamwambia haina shida. Akafanya alivyofanya siku ya kwanza, siku ya pili nikiwa kule kule, siku ya tatu akaniambia nirudi nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho alichoniambia kwa muda wote ambao lile tukio limetokea la kumpoteza yule mtoto wangu, pamoja limefanyika kwangu na ni nyumbani kwangu na ni mtoto wangu, ni damu yangu, lakini aliniambia nisije nikathubutu kulia, nisitoe hata chozi, ni mwiko kabisa, kwa sababu hakuna masikitiko yoyote ambayo nimeyafanya. Badala yake nimefanya kitu ambacho eti ni furaha pamoja na kupoteza mtoto wangu. Na yote kweli,
Ukatukumbushe hapo lengo zaidi la kufanya hiyo ilikuwa ni nini?
lengo zaidi ya kufanya hiyo ni ili muziki wangu sasa uweze kusikika na uweze kufika hatua kwamba sasa Watanzania wanikubali. Hapo mbele nitawaambia kwamba kuna wasanii wengi sana ambao tulienda nao, niliwakuta huko kuzimu. Kuna wasanii wengi, kuna vitu vingi sana ambavyo utakwenda kuvifahamu mtazamaji. Lakini kitu kingine ambacho nataka kusema, baada ya kuwa sasa mimi naona kwamba nayakaribia yale mafanikio yangu, kumbe ndipo nilivyokuwa nazidi kujipa hasara. Manake niliporudi siku ya iliyofuata, siku kama ya 4 hivi, nilirudi sasa kule kule mganga kwenda kufuatilia majibu ya kile nilichokifanya. Nilipofika akaniambia, wewe mbona unapenda kudanganya, ndio maana ulipata shida sana ulipokuwa Dar es Salaam. Nikasema, mzee, nimedanganya nini? Kwani hauamini kama nimeshatoa? Nimeshatoa. Akamwambia ndiyo, naona kama umeshafanyaje, ulishatoa. Lakini mbona umechotoa sio sahihi? Umetoa kitu ambacho sio. Nikajiuliza, sio sahihi gani? Si damu yangu? Ulisema kinachotakiwa ni damu yako, na mimi nimeitoa damu yangu, shida iko wapi? Akasema ni sawa, lakini kilichokuwa kinatakiwa, alitakiwa mtoto wako wa kwanza. Sasa wewe umeenda kutoa mtu mwingine, umeenda kutoa mtoto wa pili, tayari hapo umeshafanya ni kosa. Nikajiuliza sasa, mzee unanisaidiaje? Kama nitafanyeje sasa kusi? Yaani hapo nikachanganyikiwa kabisa. Akaambia sasa hapo haina jinsi, haina msaada. Yaani msaada mwingine hapa, yani ni lazima kwenda kutoa yule aliyekuwa anatakiwa. Nikajiuliza sana maswali. Nikamwambia sasa nitoe tena huyu wa kwanza. Kwa hiyo hapo tayari nishakula hasara. Mtoto wangu ameondoka, lakini hakuna chochote kile ambacho nimechofanikiwa. Ndio maana napenda kuzungumza na wewe. Katika uovu asilimia kubwa kuna hasara. Kazi ya shetani ni kuharibu na kuua. Basi. Kwa hiyo alinitumikisha mimi bila kujali hasara niliyoipata. Lakini mafanikio na yale nilikuwa nategemea kuyapata bado ni hasara iliyofanyaje iliyonipata. Lakini sikukata tamaa, nikamuuliza sasa unanishaurije, ninafanyeje? Akaniambia bwana, la kufanya ni kumtoa mtoto wako tena huyo alobaki. Nikamwambia mzee, sasa hakuna uwezekano wa kufanya vyovyote kuliko niweze kutoa tena na huyu tena, maana tayari nishapata kufuata wasiwasi. Huyu ameondoka hivi hivi, hakuna chochote kinachoendelea, na huyu inakuwaje? Mzee akaniambia sasa la kufanya kuna mtu ambaye nataka kukuunganisha naye, huyo penginepo anaweza kuwa ni msaada kwako. Nikamwambia mzee, basi naomba unisaidie, kwa sababu hapa nilipofikia nimefikia katika hali mbaya sana, na wewe mwenyewe unaona tayari nimepoteza kila kitu na mtoto ashaenda, nitafanyeje? Naomba unisaidie tafadhali. Akaniambia basi nakuelekeza sehemu moja. Kuna sehemu moja mkoani kwetu Kigoma, wilaya ya Kibondo, ambayo inaitwa Kumshindwi. Hapo ndipo akanielekeza, sasa unatakiwa uende Kumshindwi, utatoa taarifa zote na uende sehemu hiyo, utaulizia kwa mtu fulani, ambapo ndipo sasa utamuelezea kila kitu ambacho Kimetokea, na yeye atakuwa na msaada jinsi gani ya kufanyaje, ya kukuelekeza. Nikiwa na uchungu na maumivu makubwa ya kumpoteza mtoto wangu, kila kitu kimeenda na hakuna mafanikio ambayo nimeyapata. Nilikuwa mpole, lakini sikukata tamaa. Niliendelea kufuatilia, niliendelea kutumikishwa. Nikafunga safari siku iliyofuata, baada ya wiki moja kufika, nikafunga safari kuelekea Kumshindwi. Kumbuka yote hayo nayafanya, hakuna hata nyumbani anayejua kama yote yanayofanyika yanafanyika na mimi. Mimi ndio nayasababisha. Mke wangu hajui, wazazi wangu hawajui, wala hakuna yote anayejua. Kimya kimya tunafanya, mimi naondoka. Safari ikafika ya kwenda Kibondo, nikaondoka kimya kimya tena bila kujua. Watu wanashangaa, mbona msibani sikai, mambo yanaendelea, mimi niko busy tu na mambo yangu, watu hawapati majibu. Na wapo watu wanaendelea. Kuna watu wanafanya, unaona yuko busy kwenye familia, yuko busy kwenye kitu kimetokea cha hatari, lakini yuko busy na mambo yake. Jua kuna maagizo fulani, kuna maagano fulani ambayo anakamilisha. Ndugu unanitazama, nilifunga safari na kuelekea hapo Kumshindwi. Fika Kumshindwi nikapaulizia kwa yule mama. Yule mama yule nilikuwa najua kwamba naenda kwa mtaalamu wa kawaida ambaye ni mwanaume kama vile nilivyohudumiwa na watu wengine, lakini kumbe nilikuwa naenda kuulizia, nikaulizia, nikaulizia, nikapafahamu pale, nikapapata. Kwa sababu nilitoka kama saa 4 hivi Kigoma. Kwa hiyo hadi saa 10 nikawa nimeshafika Kibondo hapo Kumshindwi. Nilifika nimemuulizia pale, aliyekuja kunipokea alikuja binti pale stendi. Kwa sababu nilikuwa naulizia bana kuna sehemu fulani na kumbe wakati mimi naulizia nikafanya mawasiliano na yule mzee pale Kigoma nilipokuwa, wakafanya mawasiliano, akamwambia yupo pale stendi, akampa namba yangu, nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikamjieleza nilipo, hatimaye akaja binti kunipokea. Alipokuja yule binti kunipokea, akanipeleka mpaka pale nyumbani. Nimefika nyumbani vizuri, nimefika nyumbani, mazingira aliyoko pale ni mazingira ambayo ya kawaida sana. Huwezi kutegemea kama ndo mtu mkubwa ambaye sasa ni tishio yani. Yani yule ni tishio kwa sababu ndio alinifanya mimi kwenda kuzimu. Yani ndio tishio. Nasemaga kabisa waganga wote niliopita, niliofanya nini kila kitu. Lakini pale ndipo nilipofika. Niliona kama sasa yeye ndo kama ni kiu yangu anaenda kuikamilisha. Nilipofika nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, akaniambia nisimwambie chochote kile, maana chochote kile shida yangu yote anaielewa. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu usiku ilikuwa kama saa 7 saa 8 hivi, nikasikia juu, kwa sababu nilikuwa na akili tu, yani niko vizuri, nikasikia juu ya bati chini kidogo, nikasikia tu wanaongea ongea pale nje, nikasikia nafungua mlango, fungua mlango, kumbe yule mama ni mganga, lakini pia ni mchawi. Ndio maana mwanzo nimesema kwamba waganga na wachawi ni kitu kimoja. Kumbe wakawa wamempitia sasa wale wachawi wenzake. Walivyompitia akaambia pana, leo siwezi kwenda, niko nasikia kabisa kwa nini? Kwa masikio. Siwezi kuondoka kwa sababu nina kazi ambayo nina mgeni ambayo nina kazi naye. Basi wale wakina mama, wale wachawi wakafanyaje? Wakameondoka. Walivyoondoka yule mama akaingia ndani, alivyoingia ndani akaniita mida kama saa 8, saa 8. Akaniamsha Musa, akaniamsha Musa, amka. Nikaamka. Nilivyoamka nikatolewa nje. Nilivyotolewa nje nikakuta umekokwa moto mwingi, alafu umetengwa kwenye sufuria tu, lipo sufuria ambalo halina kitu. Sasa nikajiuliza hapa kuna nini, alafu ni kitu gani kinachopikwa? Kidogo yule binti wake akafanyaje? Akaja. Alivyokuja akalichukua ile sufuria lilikuwa limechemshwa sana, kumbe kuna dawa ilikuwa imewekwa pale, sasa imeshawekwa mpaka imekauka. Sasa wakati kwa sababu ilikuwa ni mbalamwezi, akaja yule dada akalifunua, akalichukua ile sufuria, moto umeshaanza kuzimazima pale, akalifunika pale juu ya nini? Juu yale mafiga. Alivyolifunika juu ya mafiga, akaniletea sisi kuna nguo zinaitwa kaniki.
Kama watu wanazifahamu ni nguo nyeusi inaitwa kaniki, na nguo fulani kwa Kiha sisi tunaita impuzu. Impuzu ni nguo fulani inatokana na miti fulani inaitwa milumba. Sasa hizo nguo ndo zina ile miti ni nguo za asili hizo. Kwa hiyo nikaletewa hiyo mpuzu, nikaletewa na hiyo kaniki. Yule dada akaniambia vua nguo uvae hizi hapa. Nikataka kuona, akamwambia unaenda wapi, vua hapa. Nikavua nguo bila kujali nini wala nini. Nikachukua ile kaniki, ile nani kaniki, nikajifunga, nikachukua ile mpuzu, nikajifunga, akanifunga kibega, maana inapita namna hii, alafu huku ndio panapofungiwa. Alipomaliza akaniambia kaa hapo. Nilivyokaa kwenye ile sufuria amefanyaje? Amelolifunika. Yule mama akaja. Alivyokuja yule mama amevaa kaniki yeye nyekundu sasa. Yule bibi. Alivyokaja akakaa mbele yangu, akaniambia Musa, fumba macho. Nikafumba macho. Nilifumba macho. Wakati naanza kufumba macho niliona mkono wake ndo anauleta kwangu kichwani. Wakati anauleta nikafumba macho. Alikuwa ameshika usinga. Usinga ni nani? Sisi tunasema mowingo kwa lugha ya Kiha. Mowingo ni kama mkia ule wa ng'ombe, wanatumiaga sana waganga ya kienyeji. Kwa hiyo alikuwa ameushika amefungiwa, akanipiga mmoja huku kifuani, amini mgongoni, mwingine akanipiga kifuani, akapiga na kichwani. Alivyopiga na kichwani, akaniambia fumba macho. Nikafumba macho. Kwa alivyonishika namna hii nilisikia tu kama mshtuko tu kidogo, yani kama tetemeko kidogo, vu. Tukakaa hivyo kama sekunde, haikuenda sana, kama dakika moja tu, akaniambia fumbua macho. Alafu ilikuwa ni mbala mwezi peupe sana. Fumbua macho, nikafumbua macho. Pale nilikuwa nimekalia kwenye sufuria, lile sufuria lilikuwa liko kwenye lilikuwa lilichemshwa alafu likafunikiwa nani pale kwenye mafiga. Ndipo niliambiwa nikae. Sasa ile ananiambia fumbua hivi macho, nafumbua macho, najikuta tuko makaburini. Sasa jikuta tuko makaburini, nikapata hofu. Akaambia tulia, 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 tulia. Tulia. Nikamwambia basi sawa. Siongei, nikatulia tu hivyo. Tupo mbele ya kaburi pale. Vuka mbele ya kaburi, akaniambia nipige magoti mbele ya lile kaburi. Nikapiga magoti. Akaongea maneno yake pale, akaongea maneno yake kwa Kiha, manuizi yake sasa, anaongea, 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 akaongea, akaongea mambo yake. Baada ya kumaliza akaniambia niinuke. Nilivyoinuka alikuwa amekuja na dawa fulani ambayo aliniambia ninawe, akaimimina kwenye chupa. Nilionea tu pale pale, alivyomimina kwenye chupa kwenye mkono wangu, aliniambia nyosha mkono namna hii. Nikanyosha mkono, akanimiminia pale, akaniambia nawa usoni. Nikanawa mara ya kwanza, akanimiminia tena, akazungumza zungumza tena, akaniambia nawa tena, nikanawa usoni, akanani tena hadi mara tatu. Baada ya hapo akaniambia inuka nikae kwenye pale juu ya ile kaburi. Juu kabisa, akaniambia nyosha na miguu. Nikanyosha na miguu, nikakaa pale juu. Namtazama sasa, tumeelekezana namna hii. Basi akanuia pale, akanuia pale, akanuia pale, akazungumza, akazungumza, akaniambia, kijana, shida zako zote, shida zako zote, yote unayotegemea, yote uliokuwa unategemea kuniambia na unayotegemea kufanyiwa, utakayeenda, utakapokuwa ndipo utazisema hizo shida zako zote. Sasa niulize, nitakapokuwa sijajua nitakuwa na nani na ni nani nitakayekuwa naongea naye, nitakayemwambia hizo shida zake, na niko makaburini, maana naona makaburi yamepangwa. Yani wakati nazungumza hiyo sasa, akaanza kunuia, kanuia, kanuia, kaenda mbele ya ile kaburi, akapiga ile fimbo namna hii, ule usinga, akarudi nyuma tena akapiga ule usinga. Ile kaburi lilikuwa alijachoka, yani ilikuwa kama, yani kama limehifadhiwa yule mtu ni kama labda kama wiki moja tu hivi, maana lilikuwa bado ni jipya, alafu alijajengewa. Basi baada ya hapo amezungumza maneno yake, akaja akanishika kichwani. Alivyonishika kichwani, nilichokiona ndio yani Waga najiuliza shetani yani anasijua na nguvu ya namna gani? Wachawi sijui na nguvu ya namna gani? Yani wakati amenishika kichwani, amenishika tu namna hii, pale nilipokuwa palianza kuyumba. Pakaanza kuyumba, pakaanza kuyumba, pakaanza kuyumba, bado niko juu. Ghafla sasa nilikuwa nimekaa namna, nimenyosha miguu namna hii. Mbele yangu pale nilipokaa kule mbele ya kaburi pakaanza kujichana, panajichana. Sio kwamba mimi nazungumza kwamba nilikuwa labda nina ufahamu mwingine. Akili zangu hizi hizi na kila kitu naelewa na ninaona. Sasa wakati naona panachanika panakuja kwangu, nikawa nataka ni amke niweze kukwepa pembana, nalijua hili ni kaburi na liko linapasuka, kinachoendelea ni nini? Sikutumbukia. Kwa hiyo sasa nikawa na hofu ile. Sasa wakati nataka nihame, nikijitahidi nitoke sehemu moja niliyokuwepo niende sehemu nyingine, siwezi kutikisika. Alafu wakati huo namuona yule mama, kwa sababu akageuka, alivyogeuka anaanza kufanyaje? Kuondoka. Hana habari tena na mimi. Nikajiuliza sasa hapa nifanyeje? Nikitaka sasa wakati nafurukuta yote hayo, alafu pale pameshachanika, najiona ndo naanza kufanyaje? Kuzama. Nazama, naanza kuingia. Nilikuwa nimenyosha miguu naiona inazama, inatitia na kuja kiuno. Akili zangu ninazo na kila kitu ninacho. Akili zangu, napozungumza akili zangu ni ufahamu kabisa wa kwamba hiki kinachotokea ni kitu gani. Sasa kila nikijaribu nitake kuinuka siwezi. Nikasema basi kama nikufa, mtoto wangu nimeshapoteza, ina maana tayari na mimi nimefanyaje? Nimekwenda hapa, nimekuja kuuawa moja kwa moja tu. Nikashuka, nikashuka, naona nashuka, najaribu pale nimepogangamala nishike huku na huku, lakini ndo naenda. Hatimaye giza likaingia. Yaani ile ndo nazama namna hii, naona na giza ndo linafanyaje? Linaingia ndani ya uso. Puh. Pakawa niko gizani, nashuka, nasikia nashuka kabisa. Nikaenda, nikaenda, nikafika sehemu ikagonga ki, yani nikasikia kitu kabisa kinalia ki, giza kabisa. Nikatulia kama sekunde kama 5 pale palipokuwa na giza, usawa ule ule niliokuwa nimekaa, nikaona panafunguka. Palipofunguka tu tap, mtu wa kwanza kumuona ni mama mwanamke, alikuwa amevaa haya manguo meusi mabuyu mpaka kwenye miguu huku, yuko kwa mbele kule, alafu ananiita namna hii. Wakati huo nimesimama, ananiita namna hii. Nikajiuliza huyu ni nani? Nageuka sehemu gani? Naangalia labda kuna mtu mwingine anafanyaje, ananiita. Ananiita. Akasema kwa sauti sasa, Musa njoo. Alivyosema Musa njoo, ndio nikasimama pale na tapatapa naangalia niko wapi. Akaniita, akanichukua, akanishika mkono. Mkono wake ulikuwa ni wa baridi sana, lakini uko kwenye nguo ile kile alichokuwa amekivaa. Akanishika namna hii, akawa ananitembeza, akaniachia. Tukaenda njia ile, tunaondoka sasa kule hakuna nyumba ya kusema kwamba tunaenda kwa nyumba fulani au kwenye nini, lakini kadri tunavyoenda ndivyo eneo tunaloendelea linaendelea kusogea. Tumeenda kufika mbele, akaniambia sasa alivyo maajabu niliyokuwa nayaona, akisema ingia humo, akisema ingia humo, ingia humo, ndicho alichoanza, ingia humo ndani. Wakati anasema ingia humo ndani, pakafanya paka, yani kama vile nitoe mfano wa nilikuwaga sijapanda lift. Nilivyotoka kuzimu na wakati niko Dar es Salaam, nimeenda Dar es Salaam nikapanda lift kwa mara yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshaokoka sasa. Wakati nimepanda ile lift, nilitaka kukimbia kwenye lift, maana ile nilivyoona na mambo yalivyokuwa yanafanyika ndio kama kile nilichokuwa nakiona kule chini. Kwa hiyo nikaona mbona kama ni kwa hiyo wakati ananiambia ingia huko ndani, panafunguka namna hii, najiuliza nitafanyeje kuingia. Wakati najiuliza uliza ndio najikuta nishafanyaje, nishaingia. Kile chumba cha kwanza nilichoingia ambacho ndio kwa mara ya kwanza ndio nililala, alafu sijatambulishwa kama niko wapi. Nikaingia mle ndani, nilikuta Wakati ananiambia nifungue tu namna hii, pale pamejaa damu tupu. Nikilivyoangalia namna hii nikarudi nyuma. Akaniambia mbona unarudi? Nikamtazama. Humo ndani unapaona palivyo? Akaniambia yeye, sasa unaogopa nini? Akanipita yeye mwenyewe akaingia humo ndani. Sasa ajabu, akikanyaga mle ndani unaona amekanyaga kwenye damu kabisa. Lakini akitoa hivi huoni hata damu zeti zinachururika wala nini. Yaani ni kama vitu. Baadaye akatoka na muangalia yuko salama. Nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Wewe ni nani? Naomba tufahamishane. Wewe ni nani? Aliniambia yeye anaitwa Maimuna. Ndo neno la kwanza, mtu wa kwanza kukutana naye. Akaniambia mimi naitwa Maimuna. Nikajiuliza Maimuna. Wakati nasikia Maimuna sijini sasa. Hapo ni moyoni sasa najiwaza. Maimuna, Maimuna. Nikamuuliza tena, wewe kwani hapa niko wapi? Akamwambia haujui ulipo. Au utajua ulipo, kwanza nenda kwa lugha ya Kiswahili. Na hiki ninachokwambia kuna yani mbele nitawaambia kwamba kuzimu hata wewe hujui Kiswahili, lugha yako utakayozungumza hiyo hiyo ndio utakayozungumzia. Basi nikaingia mle ndani. Sasa nilivyoingia ndani nikafika nimesimama. Nikajiuliza nikae au lakini kila nikikanyaga ilinichukua muda sana, na ninatakiwa kwa maelezo ameniambia natakiwa niende mle ndani nitulie. Nikaenda mle ndani nikatulia, nilivyoingia mle ndani pakajifunga tena, pakawa naona mwisho hapo, naona mwisho hapa, naona mwisho kama container hivi. Yaani niko kama mwenye container, lakini pale niliposimama zimejaa. Naposema ni damu, nasema ni damu zenyewe kabisa, ni damu ambazo zilikuwa zinaonekana. Sema kuzichota hivi hazichoteki. Yaani huwezi kuchota, yani unaona kabisa, lakini mimi damu, kwa sababu damu naelewa. Baada ya hapo nikakaa kidogo pakafunguka. Akaniambia leo ni siku ya kukufahamisha, ya kukuonesha mazingira ya huku. Nikauliza mazingira ya kwetu, atumia mazingira ya kwetu, ni siku ya kukuonesha mazingira ya kwetu. Sasa nikamuuliza haya mazingira unanionyesha ni wapi? Ndio maana kuna watu unasikia mitaani, wewe mtazamaji unaonisikiliza na unanitazama, mtu anasikiza anasema, oh, mimi nimeshaenda kuzimu. Mtu unaambia umeenda kuzimu, kuzimu wewe umeenda? Mimi nilikuwa nimelala nikajishtukia niko kuzimu. Hakuna kuzimu ya kwenda kwa ndoto. Kuzimu, ili ujue kuzimu unatakiwa uende na akili na ujue na ile mikataba utakayofanya kule iwe ni vitu ambavyo utakuwa unavizingatia. Mimi nilienda na akili zangu, na ndio maana mikataba ukiangalia hiki kidole kimeanza kunyooka. Hiki kimeanza kunyooka. Kilikuwa kimepinda. Mimi vidole vyangu vilikuwa vyote vimenyoka. Lakini kile nilichokifanya kule, hiki kidole kilipelekewa, kilikuwa kiko hivi. Na nashukuru Mungu kwa sababu kweli Mungu ni Mungu wa miujiza. Hiki kidole kinaanza kunyoka. Kilikuwa hakiwezi kunyoka hivi. Na nitawaambia jinsi gani ni kwa nini kilitumika hiki kidole. Na ilikuwa ni mambo gani yaliyosababisha mpaka kidole changu kuwa hivi. Hiyo siku akaniambia ni siku ya kwanza naenda kuoneshwa mazingira ya kwao. Nilipelekwa sehemu moja ambayo ni kama mlango, ndio sehemu watu wanapita. Akaniambia wewe tunajua umechokuja, unataka mambo kama, akaniambia njoo usikilize huko. Sasa huoni ukuta, ila sauti nazisikiliza sasa. Nasikiliza sauti ambazo ni za watu wanafanyaje, wanaimba. Sasa miziki inayopigwa ni miziki hii ya huku ya duniani sasa, ya Bongo Flava inapigwa sasa. Masikia. Najiuliza hapa niko dunia, niko kwenye ukumbi gani? Kidogo naona milango inafunguka watu. Sasa kilichonishangaza, na hiki naomba niseme kitu kimoja, naomba niseme kabisa, nasikitika, na hiki naomba Mungu anipe ujasiri, kwa sababu ninakuwa nasema ukweli, nitasema ukweli mpaka mwisho. Wakunichukia wanichukie. Na kama wewe ninayekwambia, inawezekana labda ni miongoni mwa watu ambao unategemea ndio wanao kuongoza. Sitoacha kusema. Nilichoumia na nilichosikitika na kushangaa ni baada ya kuona wale wanaojiita huku duniani na wao ni watumishi wa Mungu, ati wanasema na wao ni watumishi wa Mungu, wana makazi.
Nasikitika sana kwa kweli. Yaani nikikumbuka naona napata uchungu sana. Wana makanisa wanasema, na ni kweli wana makanisa makubwa na wana waumini, wanajiita kwamba wameokoka, na tunawaona kwenye ma TV wanatangaza, oh, ni hivi Yesu yuko. Kumbe na wao nguvu zao wanazozitumia ni nguvu za ziada ambazo ziko zinafanyika. Namuomba Mungu, naomba niseme kile nachokifanya nakifanya kwa kibali kutoka kwa Mungu. Hiki nachokisema siwezi kuzungumza zungumza tu hivi, lakini nasema watumishi wanaojisema ni watumishi wa Mungu ambao niliokutana nao, nilikutana na watumishi wengi sana, na nilikutana na waimbaji wengi, na usikae mbali, na nitasema tu, nasikia yani wala siwezi kuacha kusema, siwezi kuacha kusema, lakini naomba nikwambie, kama wewe unatazama klipu hii utashangaa, ninakufahamu na ulikuwa unanifahamu. Na naomba niseme, na natangazia Watanzania wote wanaonitazama na wasio Watanzania wanaonitazama kwamba wapo watumishi wa Mungu wanaojisema sio watumishi wa Mungu, hao wanajiita ni watumishi wa Mungu kwa hapa duniani, lakini nguvu zao wanazozifanya na yale wanayoyafanya ni nguvu kutoka kuzimu, kwa sababu kwa macho yangu haya nimewaona na kwa macho yao wao wameniona. Na hiki ninachosema, kama wanatazama hii clip watajua sasa Musa mambo yameanza, lazima walipue. Na ninasema nakuja kuwalipua, na ninasema nakuja kuwalipua, siachi kusema, kwa sababu nazungumza haya. Zamu ya nyie watumishi mnaosema kwamba mnasema kwamba ni watumishi wa Mungu, zamu yenu inakuja, na ninakuja kuwaweka wazi, na nakuja kuwaweka wazi, haijalishi ni leo au muda gani, acha niendelee. Lakini ukifuka muda wa kwenu, saa hizi niko nazungumza haya, lakini ukifuka muda wa watu niliokutana nao wanaosema na wana makanisa makubwa sana, roho inaniuma sana, wana makanisa makubwa sana na watu wanawakubali kwamba wao ni watumishi, wao wako hivi, lakini kumbe ni maajenti, kumbe ni mawakala. Nishangaa sana kuona hayo. Lakini vitu vingine nilikutana na wasanii ambao nilikuwa najua hawa si wameshakufa, mbona tuliazika walizikwa na huku tena, kumbe nikaambiwa wewe, hawa wanakuja huku kwa sababu kule walikuwa wanafanya kazi kwa mikataba, yale tuliyofanya tuliwapatia yamekamilika, ndio maana wanakuja kufanya hapa. Na naomba niseme kuna baadhi ya watu ambao ndio hiyo, nikimaliza nikianza kuja kuwasema watu nao nitawasema, kuna baadhi ya wasanii ambao walikufa na tuliwazika, watu wengine walisikitika sana, wakaumia sana, sijui hivi na hivi. Lakini naomba niseme kila siku za Jumatano, kila siku za Jumatano kuna mtu ambaye tulimzika, alizikwa, lakini kila siku ya Jumatano anakuja kufanya kazi. Anakuja kufanya kazi, anatumika na anafanya kazi. Na mimi nilikuwa najua, na mimi nilikuwa naelewa, lakini kwa siwezi kusema kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa hao. Nilikuwa miongoni mwa hao, siwezi kusema. Mimi nilikuwa siwezi kuongea kwa sababu nilikuwa bado sijafa. Lakini wale wanakuja kwa sababu wameshaacha kutumika kwa ajili yao, sasa wanatumikia kule. Lakini naomba nizungumze kwamba muda unakuja, usikae mbali. Tazungumza yote, nitakwambia iliyo mengi, nitakwambia iliyo kuja mengi na niliyoyafanya, ambayo penginepo hata wewe utabaki unasema sasa itakuwaje. Lakini usife moyo, neema bado ipo. Neema bado ipo kabisa kabisa, neema bado ipo. Na kama unanitazama wewe unajiuliza na wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema huyu Musa tena inakuwaje? Kwa nini nataka kusema haya? Nasema hivi, nitasema kweli, na nikijua kweli na nisiseme kweli ni dhambi. Sasa sihitaji kutenda hiyo dhambi. Lazima nitausema ukweli wote ambao nilikuwa naujua na nilikuwa naufanya, na kama kuna madudu yale yalikuwa yanafanyika na nilikuwa nayajua, nisipoyasema na mimi nashiriki kwamba kwa hao kuwapotosha na mimi nitashiriki, lakini nasema nitakuwa wazi. Ndio maana nasema siogopi kusema, siogopi kuongea.
Unasema watumishi hao walikuwa wanakuja Jumatano, yani wanakuja duniani ama wanatoka duniani wanaenda kuzimu huko?
Ya wanatoka kuzimu hao Nazungumzia kwa swala la watumishi au wanasema ni watumishi wa Mungu ambao na waimbaji walikuwa wanatoka huku duniani wanakuja kuzimu kwa ajili ya kutafuta kazi, kutafuta nguvu kama ile mimi ambayo nilienda kufanyaje kutafuta, ili kusudi na wao waendelee kufanyaje kuwika, yani kuvuma kwamba ile voti ya mtumishi fulani, huyu bana ni mchungaji fulani, huyu ni askofu fulani, watu wanakubali anafanya vitu kubwa sana, watu wanajua kama ni Mungu. Kumbe kuna muda ambao wanatoka huku wanakwenda kule. Lakini Jumatano hiyo niliyozungumza ya watu kutoka kule kuja huku ni ya wale baadhi ya wale tuliowazika, tulikuwa tunasema wamekufa. Kuna wasanii baadhi tuliowazika, wasanii, kuna watu maarufu tuliowazika, wanajua kabisa hiki nimeamua nikiweke wazi kwamba kuna wasanii baadhi ambao kila siku ya Jumatano wanakuja huku kufanya kazi zile walizokuwa wanatumwa. Sasa wao wanakuja tena, hazina malipo na manufaa kwao, badala yake wanakuja kusaidia wale watu ambao wamewaita kwa ajili ya kuja kuwatia nini nguvu. Wakishamaliza wanafanyaje? Wanarudi. Nitakuja kuyasema yote, nitawaelezea yote muweze kujua. Nasema haya kwa sababu yeye aliyoingia moyoni mwangu, huyu Yesu Kristo alioniokoa mimi, alioniona kwamba sasa Musa yatosha, ndio atanipa nguvu niendelee kuyasema. Siogopi wala siachi kusema hata moja. Nitazungumza yote, na naomba Mungu, japokuwa ninatafutwa na penginepo hiki ninachozungumza watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, penginepo wanaweza kuona Musa anakuelekea ni kutuharibia ugali, yani kwamba wanasema kwamba naharibia udili dili zao. Nasema nitakuwa kweli, nitasema kweli kweli, maana kweli hii ndio itaniweka huru, ndio inanifanya mimi niendelee kuwa huru. Kwa hiyo naomba niseme hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo nikawatazama wale waimbaji, nikatazama wale watumishi wa Mungu, wanaosema ni watumishi wa Mungu wanapita, nikawatazama wasanii wanapita, napigwa na butwa namna hii kama ninaota, lakini ndo niko live, niko wazi kabisa naona. Akaniambia, akanishika mkono tena, twende. Tukaondoka. Hiyo ni siku ya pili. Kwa nilisema ni siku ya pili. Kule haijulikani kama ni siku ya kwanza au ya pili. Lakini hivyo kuja, kwa sababu niliingia kule Ijumatano, nakumbuka niliingia Jumatano ile siku pale kwa ile mama. Lakini nilitoka kule najikuta pale, kwa sababu niliingilia Kibondo, lakini nilitokea Kibirizi. Kuna sehemu moja panaitwa Mtanga huku kwetu Kigoma, ziwani. Yani niliingilia Kibondo, lakini njia sijui ni Mkosi, sijui ni nini, mkoa wa Kigoma. Mkoa wa Kigoma kuna njia tatu za kuingilia kuzimu. Njia tatu. Njia ya kwanza iko Kibondo, njia ya pili iko hapo nilipoingilia mimi, nilipotokea Mtanga, ambapo ni ukanda wa ziwa, ni pembeni, ni ziwani kabisa pale pembeni ya ziwa hivi. Haya, njia ya tatu iko sehemu moja inaitwa Ilagala, ni makutanio ya mto Malagarasi na ziwa Tanganyika yenyewe. Hapo tena ndo kuna mlango wa kufanyaje, sijui ni Mkosi, sijui ni tuombe tu watumishi wa Mungu mnaosikia, tuombe pia Kigoma, manake Kigoma imekuwa na mambo ya maajabu sana sana, na watu wamekaa kimya. Penginepo Mungu aliniachia niyajue haya ili siku moja nilete chachu kwa watumishi wa Mungu pia tuiombee Kigoma yetu ili irudi kuwa salama. Sikiliza, nilivyokaa ile siku iliyofuata, akaniambia twende huko na kwenda ndiko utakapoenda kufanya maagano yako. Sikiliza, akaniambia utaenda kutoa kila kitu cha. Nikajua sasa kule na kuelekea labda naelekea kwenye vitu vingine ambavyo nitakuta labda vimebandikwa, mimi nichague hapo na wale. Nikaondoka. Wakati ananiambia nenda, yeye akageuka akanipa kisogo. Ananipa kisogo, namtazama namna nageuka, nakutana na mwanaume mwingine amepiga kama vile vile alivyovaa yule mwenzake. Nikamwangalia, akaniambia karibu. Nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwanza akacheka, he, kwa nini unataka kunifahamu Musa? Mi wale watu sijawaonaga hata siku moja, ndio naanza kuona. Lakini kila naposema anasema wao wananifahamu majina yangu.